Wallahi mimi naambieni, ukitumia njia nzuri kwa kuamrisha maovu, maovu yako yatakubaliwa, na ukitumia njia mbaya kwa kuamrisha mazuri, mazuri yako yatakataliwa. Iblis alitumia njia gani kumdanganya Adam? Waqasamahuma inni lakuma la minan nasihin, mimi na wanasihi kheri. Hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla. Akawanasihi kama kheri, si ndio? Akawatolea maneno mazuri, si ndio? Hapa tujifunzeni jambo na zingatieni ndugu zangu, wallahi wa billahi wa tallahi, si wakati wowote anayekunasihi yuko katika haki na wewe unanasihiwa uko katika batil, si wakati wowote. Si Iblisi ametoa nasaha kwa Adam? Iblisi alikuwa katika haki ama kwa batil? Haimaanishi mtu akisema nimekunasihi wewe ni lazima awe anakunasihi yeye yuko katika usawa au katika makosa. Mara nyingine mtu anaweza kunasihi yeye yuko katika makosa, wewe ndio uko katika usawa. Tuko pamoja? Na nasaha inayotoka kwa njia nzuri hata kama ya uovu ni rahisi kuikubali. Nasaha inayotoka kwa njia mbaya hata kama ni nzuri ni rahisi kuikataa. Kwa hiyo mtu akikataa nasaha yako usiseme yule hataki haki. Kwanza angalia wewe umemnasihi vipi.
MBTV, dira ya maisha yako.